وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وبركة في أخلاقنا وسعة في أعمارنا وأرزاقنا. نور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، فهمنا منه ما قرأنا، ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو التي يرضيك عنا، اجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباع يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه أنت تعلمه يا كريم يا رحيم يا ودود يا حليم يا تواب يا الله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء وإمام المرسلين الرحمة المهداة من الله للعالمين، ثم أما بعد. معاشر الحاضرين، leo tukiwa katika siku ya Ramadhani ya tano, tukiendelea kusomeshana na kupata faida kutoka kwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukikikusudia na tukikitumia kitabu kiliokusanywa na Al-Hafidh Al-Kabir Al-Imam Abu Zakaria Muhyiddin Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Kitabu hichi Matnul Arba'in An-Nawawiyya. Leo tukiwa tutaingia katika hadithi ya nne baada ya kuzisoma hadithi tatu zilizotangulia, na tukipita lamha saria katika hadithi tulizozipita, tuliangalia hadithi ya kwanza ambayo kwamba inajulikana kwa umashuhuri kama hadithu nia, hadithi ya nia, tukaieleza kwa urefu. Kisha tukaingia hadithi ya pili inayojulikana kwa umaarufu wa watu wa hadithi kama hadithi ya Jibril, hadithu Jibril. Kisha jana tukampata ndugu yetu Sayyid Fayadh ambao kwamba akatusomesha hadithi ya tatu, hadith bunya al-Islamu ala khams. Na nikana kwamba Sayyidina al-Imam an-Nawawi katika mpangilio huu wa kuanza na hadithi ya nia, kisha hadithi ya misingi ya dini al-iman na al-islam na al-ihsan katika hadithi ya Jibril, na kisha bunia al-islamu ala khams, nikana kwamba atueleza kuwa sote kabla hatujafanya kitu chochote lazima mwanzo tusafishe nia. Kitu chochote chiwe cha kidini cha kidunia, lazima ujue makusudio yako katika lile jambo ni gani. Ndio tukasema ulama wakaitabikisha hadithi ile kwa msingi, principle ndogo tu, al-umuru bimaqasidiha, mambo ni kwa makusudio yake. Sanikana kwamba atufundisha kuwa katika kila kitu, katika kukusanya kitabu, katika kusoma hadith, katika kufanya hata mambo ya kidunia, mwanzo jua makusudio yako ni kitu gani, al-ahdaf and goals zile ni gani kabla hujaanza kukifanya. Kisha akatufundisha sasa katika dini hii ndiyo misingi yake, al-iman na al-islam na al-ihsan. Kisha akatupanulia zaidi kuhusu nguzo za Kiislamu zile, bunia al-islamu ala khams. Na leo atueleza katika hadithi ya nne ambayo kwamba ameinukuu hapa tukianza kuisoma, bismillahir rahmanir rahim, an Abi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala Hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fayanfukhu fihi ar-ruh ila akhir al-hadith. Hadithi hii ya nne ambayo kwamba ni hadith iliyopokelewa kutoka kwa sahaba sahabiyul jalil Abi Abdurrahman, babake Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud, na tulieleza kunia na ilipanuliwa zaidi, hatuna haja ya kurejelea tena. Lakini sahaba iliyopokelewa hadithi hii kutoka kwake ni Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, ambaye kwamba kunia yake ni Abi Abdurrahman. Na kama tulivyokuwa tukipeleleza katika hizi hadithi, tutaona katika hadithi ya kwanza na hadithi ya pili na hadithi ya tatu zote zimetoka kutoka kwa usra mmoja tu, kutoka kwa famili moja. Hadithi ya kwanza, hadithu nia, imepokelewa kutoka kwa Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Hadithi ya pili, hadithi ya Jibril, tukaambiwa wa an Umar radhiyallahu anhu qala aidan au aidan qala, kwa hadithi ya pili pia imetoka kwa Sayyidina Umar. Kisha hadithi ya tatu ikatoka kwa mtoto wa Sayyidina Umar, Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar. Sanikana kwamba hadithi zote za tatu tumezitoa kwa familia moja. Familia yatosha kuwa ni sharaf kwa familia hii moja, mtoto na babake, mpaka ila yaumil qiyama. Watu wakikisoma kitabu hichi, hadithi za kwanza ni hadithi zao. Yatosha kuwa ni sharaf kwa Sayyidina Umar na aila, familia ile yake. Hadithi hii ya nne ndiyo iliyokuja kwa sahaba mwingine sasa, Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, kwa maarufu yaitwa sahaba Ibn Mas'ud. Na Ibn Mas'ud ni katika masahaba wakubwa sana wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alisilimu katika miaka ya mwanzo mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupewa utume. Tuambiwa katika mwaka wa 5 au wa 6 wa baada ya Mtume kupewa utume. Na akaishi katika mujtama ule wa Makka, na alikuwa ni mtu dhaifu, mtu duni katika matabaka ya chini katika mujtama. Kwa hivyo walikuwa wakimtesa sana huyu Abdullah ibn Mas'ud. Na watuambia muarrikhin kuwa huyu umbile lake lilikuwa fupi sana, alikuwa mfupi. Watuambia wengine kiasi cha dhiraa. Dhiraa ni yani kiasi hichi tu cha mkono. Sasa hatujui alikuwa hata yukoje huyu Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, lakini alikuwa mfupi sana, mpaka masahaba wale walikuwa kwa njia ya ubinadamu wakimfanyia istihza na tadhahuk, kule kumchekacheka kibinadamu vile, mtu mdogo mfupi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akimfurahisha yeye, akiwaambia ridha ummati ama radhitu li ummati ma radhiya bihi ibn ummi Ma'bad, mimi nimewaridhia umma wangu jambo lile lile ambalo kwamba Ibn Ummi Ma'bad, ambao ni majina mengine, jina lingine la Sayyidina Ibn Mas'ud, asema mimi nimewaridhia umma wangu lile lile alilowaridhia huyo Ibn Ummi Ma'bad, yani msimchezeeni, na lile mnalomkasirisha nalo mimi pia nakasirika nalo, hivyo msimchezeeni. Katika hadithi nyingine asema la rijlu Abdullah, mguu wake huyo Abdullah ibn Mas'ud, athqalu min Uhudin fil mizan, lina uzito zaidi kushinda Uhud katika mizan siku ya Kiyama. Yani huyu msimone mfupi hivi, mguu wake tu huu uzani wake una uzani zaidi ya jabali la Uhud siku ya Kiyama. Kwa hivyo msimfanyie istihza. Na Sayyidina Ibn Mas'ud alikuwa na mulazama, akijilazimisha sana na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, kila mahali yuko naye, katika safari, wakiwa mjini.
Mpaka watuambia yeye ndiye alikuwa akimchukulia viatu vyake aingiapo msikitini, akimshikia mswaki wake, akimtukua sahaifi zake zile na vitu vyake venyewe personal vya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakisafiri waenda pamoja. Na bila shaka kwa mulazama huu takuwa amefaidika na mingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka akaingia katikati ya mujadala baina ya ulama kuwa man a'lamu sahaba, katika masahaba wote nani ndiyo mwenye ilmu zaidi. Basi walitoka kipote cha maulama wakasema Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Huyu Ibn Mas'ud ndio alikuwa a'lamu sahaba, ndio alikuwa na ilmu zaidi katika masahaba. Yeye mwenyewe katika riwaya zingine atuambia kuwa mimi najua kila aya iliyoteremka katika hii Qur'ani, naijua imeteremka kwa nini, yani asbabi nuzul, najua imeteremka wapi, saa ngapi, mji gani, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa katika hali gani, kuonesha ule upanufu wake wa ilmu, hasa ilmu ya Qur'an. Na Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud alikuwa qari'ur rasul, yeye ndo alikuwa akimsomea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Qur'an, alikuwa akimsomea, na tuambiwa kana Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuhibbu an yasma'ahu min ibn Ummi Ma'bad, alikuwa akipenda kuisikiza Qur'ani kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud. Bali katika hadithi yake nyingine atuambia man sarrahu an yaqra al-Qur'ana kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Ma'bad, yoyote yule ambaye kwamba ataka kuisoma Qur'ani kwa namna ile ile iliyoteremka, basi aisome kwa qiraa cha Ibn Ummi Ma'bad, yani Abdullah ibn Mas'ud. Yani awaambia masahaba, msikizeni huyu Abdullah ibn Mas'ud, mushike kile qiraa chake na musome kama vile anavyosoma yeye, kwa sababu vile vile ndivyo ilivyoteremka. Yani alikuwa bingwa wa tajwid huyu. Na Sayyidina al-Imam al-Bukhari atuambia kuwa kila alipokuwa akimaliza kusoma huyu Ibn Mas'ud, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akimwambia ahsant, ahsant, yani baada ya akimaliza kusoma akifurahi akimwambia ahsant. Na ikawa sunna kwetu baada ya kusikia qiraa kizuri kama tulivyokisikia hapa kabla ya sala, tumwambie qari wetu akiwa waleo ni al-akh Abu Bakar, ahsant, tukushukuru sana, umetupa raha. Kwa hivyo huyu ni Abdullah ibn Mas'ud, sahaba mkubwa sana aliobashiriwa pepo kwa hadithi nyingine na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na aliyepokea hadithi nyingi na mwenye ilmu pana sana. Atuambia Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud, hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ametuhadithia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tulizungumza nyuma tofauti katika riwaya ya hadith, ikija qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa mubashara, yani amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ikija sami'tu, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul, akisema. Na tukasema ikija sami'tu huwa mara nyingi maneno ni yale yale, yani maneno atakayoyanukuu yule sahaba huwa ni yale yale yalotoka katika mdomo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hizi ni ilmu za mustalah, wenyewe wameziwekea kawaid. Ama hadathana, ikija kuwa ametuhadithia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mara nyingi wanatuambia huwa ni kipote au maneno fulani katika maneno mingi aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani kama mimi nikae hapa nizungumze darasa lisaa moja zima, kisha mtu aje anukuu maneno yangu dakika 5 katika lisaa hili moja, ndio mfano huo, ndio mfano wa hadathana. Kwa alisema maneno mingi, akachukua baadhi ya maneno akasema hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Atuambia hadathana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, na yeye ni as-sadiq, ni mkweli, al-masduq, mwenye kusadikishwa. Na watuambia wenye kutafsiri hadith, as-sadiq yani mkweli, Fi aqwalihi au fima yaqul, katika yale anayoyasema. Almasduq, anayesadikishwa, fima uhiya ilayhi, katika yale yaliyoteremshwa kwake. Na hii yatuonesha, watuambia ni dalil au ni kumtayarisha mwanadamu au mwenye kusikia kuwa jambo linalokuja si jambo la dogo, yani si jambo la rahisi, ni jambo zito, ni kitu ghaibi, ni kitu cha kighaibu ambacho kwamba cha ghaibu katika akili ya mwanadamu. Yani mwanadamu hakioni na huwezi kumpa dalil qat'i mwanadamu kuwa ni hivi. Kwa hivyo akatuambia as-sadiqul masduq, mkweli mwenye kusadikishwa, na wenye kumsadikisha bila shaka ni masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim, kama mfano wa Sayyidina Abu Bakr radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja kutoka safari ya Al-Isra na Mi'raj, aliporejea Maka asubuhi, akawaambia wale Makureish kwa mimi jana usri abi, nimepelekwa mpaka mbinguni, mbingu ya saba. Sio wale Makureish makafiri wakamwambia, salala, usiku mmoja umekwenda mpaka mbingu ya saba umerudi, ama kweli sasa umezidi Muhammad. Usiku hunu mmoja. Yeye ama hata riwaya ni amewaambia kuwa jana nimepelekwa mpaka Baitul Maqdis, hajawaambia nimeenda mbingu ya saba. Amewaambia mimi jana nimepelekwa mpaka Al-Quds, Baitul Maqdis. Wale Makureishi wakamwambia, safari sisi tuachukua mwezi, miezi miwili, wewe jana usiku mmoja umekwenda umerudi, ama kweli umezidi ya Muhammad. Basi wakachukua kwa stihza maneno haya, akayasikia Sayyidina Abu Bakar. Wakamwambia Sayyidina Abu Bakar, umemsikia sahibi yako asema nini? Asema sijamsikia, niambieni anasema nini? Asema jana alikwenda mpaka Baitul Maqdis na akarudi usiku huo huo. Yani alikwenda akarudi akalala akapambaukiwa hapa hapa Maka. Sayyidina Abu Bakar akawaambia kama amesema sadaqa, amesema ukweli, amemsadikisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wacha hayo, hata akisema zaidi ya hayo, madamu amesema ni ukweli. Na ndio baadaye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaambia kwa nilipofika Baitul Maqdis urija bi ila sama, ndio nikapewa ile safari ya Mi'raj mpaka mbinguni. Kwa hivyo Sayyidina Abu Bakar amemfanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni masduq, ni yomsadikisha. Na wao Makureishi wajua kuwa ni mkweli huyo, kwa sababu walikuwa wakimuita as-sadiqul amin, lakini walikuwa hawamsadikishi. Kwa hivyo wao walikuwa wamekosa hii sifa ya kumpa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa ni al-masduq fima uhiya ilayhi. Kisha aingia sasa katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, asema inna ahadakum, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna ahadakum, hakika mmoja wenu, yujma'u khalquhu, hukusanywa umbile lake, fi batni ummihi, katika matumbo ya mamake, yani katika uzao rahim ya mamake, 40 yawman nutfatan, siku 40 nutfa. Nutfa ni tone la manii. Kwa hivyo yanapoingia manii, yani maji ya uume katika uzao wa mwanamke mama, siku 40 za kwanza hukusanywa ikawa ni nutfa, tone la manii hili ambalo kwamba litakusanyika na maji yale na mayai ya kike pale ndani, ndiyo iende katika hatua ya pili. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfatan thumma yakunu alaqatan mithla dhalik. Kisha baada ya siku 40 zingine, ndio muradi wa mithla dhalik, yakunu alaqatan, huwa alaqa, yani lile tone la mani lililochangamanika na maji ya kike yaliyoko katika uzao wa mama, huwa alaqa. Na alaqa ni pande la nyama. Baada ya kuwa tone la mani, kisha labadilika baada ya siku 40 likawa ni pande la nyama. Thumma yakunu mudghatan mithla dhalik, Kisha baada ya kuwa alaqa la wa mudgha, mfano huo huo, yani siku 40. Baada ya siku 40 kuwa alaqa, lageuka lile pande la nyama alaqa la wa mudgha. Na mudgha, afwan, alaqa ni pande la damu, baada ya kuwa ni mani, yale maji mazito meupe yaliyotangamana na maji ya kike na mayai ya kike katika uzao wa mwanamke ambaye ni mama, lawa pande la damu. Kisha baadaye ndiyo lawa mudgha ambao ni pande la nyama. Mithla dhalik, kwa siku 40. Thumma yursalu ilayhi malak, kisha hutumilizwa malaika, fayanfukhu fihi ruh, akavuzia katika lile pande la nyama, akalivuzia roho. Na hapa kuna masala mingi sana, mingi mingi sana ambao kwamba wameyatoa ulama katika maelezo haya haya madogo tu. Kwanza ilikuja 40 ya kwanza ambao 40 ya kwanza ni lile nutfa lageuka kuwa alaqa au labaki kuwa nutfa. Kisha 40 ya pili, hii nutfa, yale matone ya manii yageuka ya alaqa, pande la damu. Hivyo 40 ya pili. Kisha 40 ya tatu ndio lageuka lile pande la damu la wanyama, sasa pande la nyama. Hii 43. Kisha baada ya hapo hutumwa malaika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kuvuzia roho katika lile pande la nyama lilioko pale ndani. Na hapa ulama wamesimama katika kutaamal ni baada ya muda gani baada ya mimba ile kuingia katika yale maji ya uume kuingia katika rahim ya mwanamke, baada ya muda gani ndio ule uzao huvuziwa roho, yani hupata uhai. Na wakakhtalifiana katika hili. Dhahiri ya hadith ni kuwa imepita 43 hizi kama tulivyoeleza, 40 ya kwanza, 40 ya pili, 40 ya tatu, ndio dhahiri ya hadith. Kisha hutuma malaika akaja akavuzia roho. Na 43 yatupa masiku 120, yani 40 mara tatu tutapata siku 120. Na siku 120 ni miezi minne, kwa sababu mwezi mmoja ni siku 30. Na ukigawanya siku 120 kwa siku 30 utapata miezi minne. Wakatuambia kuwa kulingana na dhahiri ya hii hadith ni kuwa mwanadamu pindi atakapoweka maji yake ya uume katika uzao wa mwanamke, ule uzao hudevelop, hujiunda, huenda katika maumbile kama tulivyoeleza. Kisha baada ya miezi minne ndiyo huvuziwa roho ndani ya ule uzao, na ndiyo takwini ama maisha ya mwanadamu huanza pale miezi minne baada ya mwanamke ama yule mama kushika mimba. Wengine katika ulama wakasema la, baada ya hii miezi minne, dhahiri ya hadithi yasema hivi ndiyo, yani baada ya miezi minne ndiyo lishaundika lile mudgha, lile pande la nyama, au yule mwanadamu takwini yake kama nyama. Kisha baada ya hapo tukaambiwa kuwa ndiyo yuaja malaika kumvuzia roho. Lakini kabla malaika hajakuja kumvuzia roho, bado kuna mambo yatendeka baada ya hii miezi minne. Na wakatumia hadith ama aya ile katika Qur'an inayotuambia thumma khalaqna nutfata alaqa, tukaumba hii nutfa ikawa alaqa, ni yale matone ya manii yakawa alaqa, pande la damu. Thumma fa khalaqna alaqata mudgha, tukaumba alaqa hii pande la damu likawa mudgha, likawa pande la nyama. Kisha nasi hii ya Qur'ani haikukoma hapa, ikatuambia fa khalaqna almudghata idhaman, kisha hii mudgha tukaiumba ikawa mifupa. Fakasawna al'idhama lahman, kisha ndio hii mifupa tukaivisha nyama tena.
Kwa hivyo nasi ya hadith imekoma katika mudgha, lakini nasi maandiko ya Qur'ani imeendelea baada ya mudgha kuwa hupewa nguvu ile mifupa ya yule mtoto akiwa tumboni, kisha ile mifupa ndio ikavishwa nyama, fakasawna al'idhama lahman. Kisha ikaendelea ikasema thumma ansha'naha khalqan akhar, kisha tukaunda ama tukafanya insha, tukamfanya khalq, yani maumbile mengine. Na hapa ndio ulama wakachukua kuwa hapa katika thumma ansha'naha khalqan akhar, kisha tukaanzisha maisha au maumbile mengine, kuwa hapa ndipo roho yaingia. Kabla ya hapo ilikuwa ni takwinia tu, ni kumkusanya yule mwanadamu, ama roho yaingia hapa. Na hii aya ya Qur'ani haipingani na hii dhahiri ya hii hadith. Ulama hawa watuambia, akiwemo Sayyidina al-Imam an-Nawawi mwenyewe aliyotukusanyia hichi kitabu, kwa dhahiri yake haipingani na dhahiri ya hadith. Hii ni aya na hadith hazipingani, kwa sababu hadithi yatuambia baada ya miezi minne, baada ya kuwa mudgha, ndio malaika huja akavuzia roho ndani yake. Na Qur'ani vile vile imetuambia kuwa malaika, au haijasema kuwa malaika yuaja kabla ya hapo. Malaika bado yuaja baada ya kuwa lile maumbile yashakuwa mudgha, lakini tu kuna mambo mengine hufanyika kabla ya nafkhi ruh. Kwa hivyo baada ya kuwa mudgha, wakatuambia hawa maulama wa pili wa upande mwingine kuwa bado kuna mambo yaendelea, kuundwa mifupa, kusawirishwa yule mwanadamu zaidi, kutiwa mato vizuri, kuwekwa kila kiungo mahali pake, kisha ndio akaja yule malaika akavuzia roho ndani ya ule uzao ama yule mtoto. Kwa hivyo hii kazi ya baada ya mudgha, baada ya miezi minne, wakatuambia yatukua muda fulani, masiku fulani, wiki fulani. Kwa hivyo si tu pale miezi minne ndiyo roho imetiwa au yatiwa katika umbile lile la mtoto, bado huwa masiku fulani, kisha ndiyo ile maumbile au ile roho ikatiwa katika lile umbile la yule mtoto. Sayyidina Ibn Abbas radhiyallahu anhu akafanya ijtihadi yeye, akatumia hadithi hii na aya hii tuloitaja na aya na hukum au na sharia ile ya kuwa mwanamke akae idda la kufiliwa na mume wake 40 shahr, arba'ata ashhurin wa ashra, miezi minne na siku 10. Kwa hivyo yeye akasema, kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie alal aqal miezi minne na siku 10? Lazima kuna tawasul, kuna connection baina ya sheria hii na hadithi hii na aya hii tuloisoma. Hivyo yeye akasema alal aqal ruhu itatiwa baada ya miezi minne na siku 10. Na ndiyo mwanamke yuambiwa akae idda hili ili ahakikishe kuwa hakuna mimba wala hakuna uhai ndani ya uzao wake. Wakaja ulama kipote cha tatu chengine, wakatuambia la, sisi tuna rai nyingine, na rai hii yetu nyingine haikhalifiani na dhahiri ya hadithi hii ni sahih, haikhalifiani na dhahiri ya aya tuloisoma, wala haikhalifiani na maelezo yote hayo mlioyatoa. Lakini sisi pia kwa kukusanya nasi, hadithi na hadithi na aya na aya, tuna rai nyingine. Wao wakatumia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayotueleza kuwa mwanamke wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, kuwa mwanamke mimba yake na ulezi wake wa kumlea mtoto ni miezi 30. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahra, na miezi 30 ni miaka miwili na miezi 6, yani 30 months, na mwaka mmoja una miezi 12. Kwa hivyo miaka miwili itakuwa na miezi 24.
Hivyo tumebakisha miezi 6 katika hii miezi 30 ambayo ni 30 shahra. Hivyo wakatuambia kuwa Qur'ani imetuambia hivi kuwa mwanamke mimba yake na ulezi wake ni 30 shahra, miezi 30, yani miaka miwili na miezi 6. Kisha Qur'ani hii ikatuambia mahala pengine kuwa walwalidatu, wale wazazi waliozaa, yani waliojifungua watoto, yurdhi'na auladahunna haulaini kamilain, wawanyonyeshe au wawalele watoto wao miaka miwili kamili. Sasa tukirejea katika nasi ya kwanza ambayo imetangamanisha baina ya mimba na kunyonyesha kuwa ni miezi 30. Kisha aya ya pili ilokuja ikatueleza kuwa kunyonyesha ni miezi miwili. Tukiitoa ile miezi miwili katika miaka miwili afwan, katika ile miaka miwili na nusu ambayo ni miezi 30 iliyotangulia katika aya iliyopita, tutakuta kuwa mimba ni miezi 6 na kunyonyesha ni miaka miwili. Ndiyo dhahiri ya Qur'ani ilivyotueleza. Yamaanisha nini kuwa mimba ni miezi 6? Yamaanisha kuwa aqallul haml, yani ufupi wa mimba, yani mwanamke aweza kuzaa halal aqal kwa miezi 6. Asli na ada ni miezi 9 tunayoielewa, lakini mwanamke aweza akazaa kabla miezi 9, premature pregnancy zile tuambia, au premature birth, zile kuzaa kabla wakati wake, lakini hawezi kuzaa chini ya miezi 6. Baada ya hapo, baada ya miezi 6 aweza kuzaa, na wengine wapitisha mpaka miaka 9 10. Ada ni miezi 9, lakini yaweza kupungua, yaweza kuongezeka. Qur'ani ikatuwekea akal ni miezi 6. Kwa nini ikatuwekea akal ya miezi 6? Ulama hawa kwa ijtihadi yao wakatuambia yaonesha ruhu hutiwa baada ya miezi 6. Ndio mtoto au ile mimba ikizaliwa kama haijafikisha miezi 6 haiwezi kuishi. Ndio dhahiri na nasi ya Qur'ani inavyotuambia. Wao wakasema hili la kuwa ruhu huvuziwa baada ya miezi 6 halipingani na dhahiri ya hii hadithi, kuwa ruhu ya ni ukweli kuwa ruhu yavuziwa baada ya miezi 4 hii, baada ya ule uzao na lile umbile kuwa mudgha, baada, lakini si baada tu, yani siku moja tu baada ile miezi 4, la, yani baada ya kuumbika tena mpaka miezi 6 ndio likavuziwa ule uzao ukavuziwa roho. Kwa hivyo tuna akwali tatu kutoka kwa ulama. Ya kwanza ni kwa dhahiri ya hadith kuwa roho yatiwa katika uzao wa mtoto baada ya miezi 4. Kauli ya pili ni kuwa la, si miezi 4 tu pale pale, la, miezi 4 na masiku au wiki kadhaa baada ya kuvishwa mifupa na kuumbwa zaidi maumbile na viungo vyake, awe yule mtoto atoe sura kamili ya ubinadamu, kisha ndiyo huvuziwa roho. Kauli ya tatu ikatuambia ni baada ya miezi 6, kwa sababu Qur'ani imetuambia aqal, yani kwa tawili yao ya aya, aqal ya mimba ni miezi 6. Kwa hivyo na roho pia yatiwa baada ya miezi 6. Haya tuyaeleza ni fi sabili ilm, sote tupate kuielewa ilmu na dhahiri ya hadithi. Na tulieleza kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akieleza maneno mafupi tu lakini yenye maana kubwa sana. U'tiya jawami al-kalim wakhtusira lahu al-kalam ikhtisaran, amepewa mkusanyiko wa maneno na aweza kufupisha maneno katika ibara ndogo tu, yani ibara yenye maneno machache lakini ilobeba ilmu zaidi. Kwa hivyo tumeeleza haya ili tupate kufahamu sote kuwa hivi ndivyo maumbile yalivyo. Na yatoka masala mingi sana kutoka kwa ikhtilafu hii ya ulama tuliowaeleza au kauli hizi tulizozieleza.
Masala ya kwanza ni masala ya ijhadh, kutoa mimba, yajulikana kama abortion katika lugha ya Kiingereza. Je, yafaa haifai? Yafaa baada ya muda gani? Ule uzao katika rahim, katika uzao wa mwanamke, ule umbile mtoto katika uzao wa mwanamke akifikisha muda gani ndiyo mwanamke haruhusiwi kumtoa? Masala haya ya ijhadh, abortion, ambao kwamba yamefanyiwa bahth kamil kutokamana na hadithi hii. Masala mengine ni masala ambayo kwamba sijui neno lake Kiarabu na Kiswahili mimi, lakini Kizungu ni surrogacy. Na surrogacy ni kama kukodisha uzao, yani mwanamke akodishe uzao wake. Mwanamume na mke wake wameoana, yule mwanamke uzao wake hauwezi kustahimili mimba, yani hauwezi kubeba mimba. Matabibu wamemwambia hivyo, ukibeba mimba itaharibika na itakuwa hatari kwako na kwa mtoto, na pengine waweza kufa. Je, hawa waweza kuyatukua manii yale ya mwanamume wakamkodisha mwanamke mwingine, wakayatia manii haya katika uzao wa mwanamke yule mwingine, ile mimba iendelee pale ndani kwa maumbile haya haya tuliyoyazungumza. Kisha akizaliwa huyu mtoto, yule mama alipwe, yule alobeba ile mimba, lakini huyu mtoto achukuliwe na wazazi wake wale wa kwanza. Yani yule mama amekodisha tu ule uzao wake, manii na mayai, yani maji yote mawili ya kike na ya kiume ni ya wale wale baba na mama wa kwanza tu, kuwa yule mama wa kwanza hawezi kustahamili mimba katika uzao wake. Wamtafute mwanamke mwingine, wamlipe awafanyie kazi hiyo, wayaingize yale maji pale ndani. Ni mambo yafanyika, yafanyika mpaka hapa kwetu hapa Kenya, mpaka hapa Mombasa yako, na yana ishkal mpaka katika sharia, kanuni za nchi. Na nikizungumza hivi nazungumza kuwa mimi mwenyewe, mimi ni mutakhasis katika kanuni, mimi ni wakili, nimesomea uwakili. Kwa hivyo tuelewa ishkal, mushkila uloletwa na jambo hili lipya katika sheria ya Kenya kabla ya sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wa fatwa mpaka waregee katika kuisherehesha na kuifahamu hadithi hii kwa undani zaidi kama tulivyoeleza, na zaidi katika kutoa hukumu, je, jambo hili lafaa au halifai. Jambo lingine laitwa egg freezing. Egg freezing ni kuwa mwanamke na mwanamume hawajapata mtoto na yale maji yao yapata ugumu, uzito kutangamana katika ule uzao wa yule mke. Kwa hivyo yatolewe, yapelekwe katika maabara, katika laboratory, yatangamanishwe hapo, kisha yaregeshwe ndiyo yatiwe katika ule uzao wa mwanamke, kwa sababu yule mwanamke aweza kubeba mimba. Mushkil ni katika kutangamana yale maji mawili ya mume na mke. Je, jambo hili lafaa halifai? Sitaki kujibu mimi kwa sababu mimi si mufti, na tunaye mufti Kenya wakati huu, inshallah tutakadimisha masala haya kwake, lakini ni masala tuyaeleza kuwa yako, na mpaka kueleweke hadithi hii ndiyo yataweza kujibika. Ni masala ya asr, ni modern issues. Masala mengine yanayotoka kutoka kwa hadithi hii ni masala ya siqt. Siqt ni mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati wake. Tumeeleza kuwa mimba ada ni miezi 9. Sasa mtoto azaliwe kabla ya hii ada au azaliwe kabla ya miezi 6, ashazaliwa huyu mtoto, hukumu yake kifikhi ni vipi pindi huyu mtoto atakufa? Imma amezaliwa kisha akafa, au alipozaliwa tayari tu wale matabibu wakamuona kuwa ashafariki, yani hana uhai. Yaja masala ya sikt katika upana wa hadithi hii, na watuambia wenyewe katika abiyat, wasiqtu kalkabiri fil wafati in dhaharat amaratul hayat.
Asikt, huyu sikt, yani sikt Kiarabu yatokamana na sakata, yani ameanguka, hakuzalika. Hukumu yake ni kama mkubwa, ni kama alozaliwa na maumbile kamili. Katika kufa kwake, lau atazaliwa ashakufa, hukumu yake ni kama alozaliwa katika ukubwa, lakini in dhaharat amaratul hayati, akionesha alama za uhai. Lau amezaliwa moyo wake ukapiga mara mbili kisha ndo akafariki, au amezaliwa akalia kisha akafariki, ndio hukumu yake itakuwa kama aloumbika kwa maumbile kamili akazaliwa kisha akafariki, yani ataoshwa, atakafiniwa, ataswaliwa. Lakini akizaliwa na hana alama za uhai na amezaliwa kwa wakati ambao kwamba hajavuziwa roho ndani yake, sasa hapa itategemea ile ikhtilaf tuliyoieleza, imma kwa wengine miezi 6 au wengine miezi 4, yani akizaliwa chini ya hapa na hakuonesha alama yoyote ya uhai, basi huyu hukumu yake hafuati hukumu ya mtoto aliozaliwa kwa maumbile kamili. Yani haoshwi, hakuna wajibu wa kuoshwa, hakuna wajibu wa kukafiniwa, hakuna wajibu wa kuswaliwa. Yeye ni kustiriwa tu katika shimo akazikwa, kwa sababu bado ni jamad, hana roho yoyote, ni kama kitabu, ni kama jiwe, ni kama kitu chengine chochote ambacho hakina roho. Haya na mambo mingi sana yanayotoka kutoka kwa hadithi hii, bali hata si hadithi hii, ni robo ya kwanza tu ya hadithi hii, na haina haja tutapilie kuzifasiri hadithi kwa haraka haraka. Ni bora tuangalie kila kipande cha hadithi ambacho kwamba twaweza kustambit, kutoa faida ndani yake, tukazitoa hizi faida ili tupate kufaidika sote. Insha Allahu Taala. Wakati umefika, bali tumepitisha kwa upana wa maelezo. Kesho insha Allahu Taala tutaeleza ya kueleza katika kuendelea na hadithi hii, alhadithu rabi', hadith ya Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atuepushie na moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.